Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Umeelewa? Lakini hilo jambo linafaa. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo. Fahadha, masharti kama haya, wanahwuhu, na mfano wake, kulluhu, yote. Fahadha, masharti kama haya, wanahwuhu, na mfano wake, kulluhu, yote, dakhilun, ni yenye kuingia, fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna ahaqqa shuruti, hakika masharti yaliyo na haki zaidi, antufu bihi, kutekelezwa. Inna ahaqqa shuruti, hakika masharti yaliyo na haki zaidi, antufu bihi, kutekelezwa. Inna ahaqqa shurut, hakika masharti yaliyo na haki zaidi, antufu bihi, kutekelezwa. Ma ni yale ambayo istahlaltum bihi, mmehalalishiwa nyinyi kwa masharti hayo, alfuruja, mmetaka kuhalalishiwa. Istahlaltum, mmetaka kuhalalisha, mmetaka kuhalalisha au mmehalalishiwa, mmehalalishiwa kwa masharti hayo alfuruja tu, kwa maana ukawekewa masharti ukakubali hayo masharti. Kwa kukubali masharti hayo, tupu ya mwanamke ikawa ni halali kwako kuitumia kwa namna utakavyo. Masharti ya sampuli hiyo ni katika masharti yanatakiwa yatekelezwe, na ndio masharti yenye haki zaidi ya kutekelezwa, kwa sababu asili ya tupu ni haramu. Asili ya tupu ni haramu, uhalalishiwi tupu ili isipokuwa kwa sababu za kisheria. Kwa hiyo kama kuna mwanamke ataweka masharti na masharti hayo ikawa ni sababu ya wewe kuingilia, basi una haki zaidi ya kutekeleza masharti hayo. Hawa ni masharti yanayomhusu mwanamke, lakini pia kuna masharti yanamhusu mwanaume. Sawa, kuna masharti yanamhusu nani? Mwanaume. Kwa maana yeye pia mwanaume akaweka masharti, inafaa. Sio kwa maana, kwa sababu pia mwanaume pia naye, mwanamke pia naye anahalalishiwa tupu ya mwanaume. Sio kwa mwanaume, sio kwa maana mwanaume ndiyo anahalalishiwa tupu peke yake, hata mwanamke pia naye anahalalishiwa tupu ya mwanaume. Kwa pia mwanaume naye ana haki ya kuweka masharti yake. Mfano, akamwambia hivi, mimi ninakuoa kwa sharti, sitaki ndugu zako waje nyumbani kwangu. Basi sitaki ndugu yako yoyote aje nyumbani kwangu, sitaki, lakini nitakuoa. Likitokea jambo katika familia, wewe utaenda kwenu, lakini sitaki waje nyumbani kwangu. Au mwanaume akaweka sharti lingine kwamba mimi nitakuoa kwa sharti lazima ukae na mama yangu na lazima umhudumie mama yangu, lazima, sio hiari. Mwanamke akakubali, sawa. Mwanaume akaweka sharti, mimi ninakuoa, nina watoto wadogo niko nao, sharti ni lazima ukae nao. Umekubali? Eh, nimekubali. Ndoa ikafungwa. Baada ya ndoa kufungwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahaqqa shuruti, hakika masharti yaliyo na haki zaidi, antufu bihi, kutekelezwa, ma ni yale ambayo istahlaltum bihi alfuruj, mmehalalishiwa kwa masharti hayo tupu. Muttafaqun alayhi. Wa minha, na miongoni mwa masharti hayo katika masharti ya ndoa, katika masharti katika ndoa, shurutun fasidatun, kuna masharti fasid, masharti yasiyofaa ambayo mwanamke akiyaweka au mwanaume akiyaweka, masharti hayo ni mulgha, hayazingatiwi kisheria wala hayataki kufanyiwa kazi.
Kanikahi almut'a, kama vile ndoa ya muda. Kanikahi almut'a, kama vile ndoa ya muda. Nikahu almut'a ni ndoa ya muda, wanaita an-nikahu almuaqqat au an-nikahu almuajjal, ndoa ya muda ambayo mwanamke anaweka sharti la kuingiliwa kwa muda maalumu. Na hii ndoa ni ndoa ya haramu mbele ya Waislamu wote isipokuwa Mashia tu. Mashia ndoa hii ni ndoa ya halali kwa wao na wanaifanya sana. Yani hakuna Shia yoyote isipokuwa lazima atafanya muta, kwa sababu wanasema ya kwamba kama wewe umeingia katika ushia alafu hujafanya muta, basi wewe sio ushia. Ushia wako utakuwa na mapungufu mpaka ufanye ndoa ya muta. Ni ndoa ya kishenzi sana ambayo wanatakiwa Waislamu waipige vita sana, kwa sababu hakuna mahala popote Shia akiingia isipokuwa atafanya muta. Haya, kanikahi almuta, kama vile ndoa ya muta. Wakasema watahlili, na ndoa ya tahlil. Tahlili ni ndoa gani? Ndoa ya tahlili ataitaja hapo mbele, lakini ni ndoa ya yule mwanamke ambaye aliyeachwa talaka tatu, tayari yeye haruhusiwi tena kuolewa na yule mwanaume. Sasa yule mwanaume yule ama yule mwanamke au wote wawili wakapanga, wote wawili wakapanga au mmoja wao akapanga, wamtafute mwanaume aende akamwoa yule mwanamke, akae naye kwa muda fulani, kisha amwache, ili warudiane tena kuoana kwa mara nyingine, kwa sababu mwanamke anapoacha talaka tatu aruhusiwi tena kuolewa na yule mwanaume kwanza mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Sasa imeitwa tahlili kwa maana wanataka kujihalalishia wao wenyewe, wameshaharamishiwa na Allah tayari, wakafanya njama kufanya namna ya kujihalalishia warudi katika yale mahusiano ya kindoa wa tahlili, kwa sababu ndani yake kuna masharti. Waendeka moe fulani ukae naye mwezi mmoja alafu muache, kuna sharti pale. Na katika nikahu muta kuna masharti, kwa sababu mwanamke anayeolewa ndoa ya muta anasema kabisa, mimi nimekubali kuolewa kwa muda wa siku mbili. Siku mbili zikiisha ndoa imekufa, basi kwa mahali fulani kwa kiasi fulani. Lazima aweke sharti la muda pale, na yule mwanaume naye atasema nimekubali kukuoa kwa muda wa siku mbili au kwa dakika 5, sawa, kwa nusu saa, kwa masaa mawili, watafuka makubaliano kwa muda wote ambao watakaotaja. Washighari, na ndoa ya ashighari. Ndoa ya ashighari ni ndoa gani? Ataielezea hapo mbele, lakini ni ndoa kama vile watu wanabadilishana wanandoa. Mimi ninakuja kwako nakwambia hivi, mimi nataka nimuoe mama yako au dada yako au binti yako, lakini kwa sharti mimi sikupi mahari, mahari yangu na wewe utamuoa dada yangu. Yule bwana akakubali. Kwa hiyo wewe ukamuoa dada yake akawa mke wako bila ya kutoa mahari, alafu na yeye akaja akamuoa dada yako akawa ni mke wake, mkabadilishana madada. Wewe ukamchukua dada yake naye akakupa dada yako. Hii inaitwa nini hii? Ashighar. Hizi zote hizi ni ndoa hazifai, zilikuwa zinafanyika katika zama za jahiliya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaziharamisha. Kwa hiyo watahlili washighar, ndio akasema warakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi al-mut'ati, na aliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa ya mut'a awalan, wakati wa mwanzo, thumma harramaha, kisha akaiharamisha.
Ndoa ya muta ilikuwa ni halali, alihalalisha Mtume na yeye mwenyewe akaiharamisha. Na Mashia hawana dalili yoyote katika hili jambo, hamna dalili hata moja katika hili jambo, wana shubuhati tu wako nazo. Thumma haramaha, kisha kaiharamisha. Wala'ana almuhallila walmuhallala lahu, na akamlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Wala'ana almuhallila, na akamlani mwenye kuhalalisha, walmuhallala lahu, na mwenye kuhalalishiwa, kwa sababu ndoa ile inakuwa ina muda maalum, kwa nenda kamuoe yule mwanamke kaa naye mwezi mmoja. Kwa almuhallilu anakuwa ni nani? Ni yule anayekwenda kuoa, ndio mwenye kuhalalisha, sababu yeye akienda kumwoa yule mwanamke akimwacha anakuwa ni halali kwa huyu mwanaume. Na almuhallala lahu, mwenye kuhalalishiwa ni yule mwanaume ambaye aliyekuwa akiishi na yule mwanamke kabla ya huyu mwanaume kwenda kumuoa. Wote wawili hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewalani, na ndoa yao ni batil, ndoa yao ni batil, hakuna ndoa pale, ima akilifanya mwanaume au akilifanya hili jambo mwanamke. Wanaha an nikahi shighari, na amekataza ndoa ya shighar. Wanaha an nikahi shighari, na amekataza ndoa ya shighari. Ndoa ya shighari ndoa gani? Wa huwa nayo an yuzawijahu, ni yeye nayo, wa huwa nayo an yuzawijahu, ni kumwozesha yeye muwalliyatahu, wali wake au mtawaliwa wake. Muwalliyatahu anakusudia yule mwanamke yule ndio muwalliyatahu, mtawaliwa wake. Ala, kwa sharti, an yuzawijahu, kumwozesha yeye, al-akharu, an yuzawijahu al-akharu, kumwozesha yeye mwingine, muwalliyatahu, mtawaliwa wake. Wala mahara bainahuma, na hakuna mahari baina yao. Wa huwa nayo an yuzawijahu muwalliyatahu. Muwalliya ni nani? Ni yule mwanamke ambaye wewe ni wali wake, yule mwanamke ambaye wewe ni wali wake. Anaweza kawa ni mama, anaweza kawa ni binti, anaweza kawa ni dada, mtoto wa kaka. Yule wali wako wewe ambaye wewe ni wali wake. Sasa unakwenda kwa mwanaume unamwambia kwamba mimi nitamuoa wewe dada yako, ala wa sharti an yuzawijahu al-akhar, kumwozesha yeye mwingine, muwalliyatahu, yule mtawaliwa wake, yule anayemtawalia yeye katika wanawake. Wala mahara bainahuma, na hakuna mahari baina yao, hakuna mahari. Mahari ni kule kupeana. Maadamu wewe utakwenda kukaa na binti yangu, ama wewe utakwenda kukaa na dada yangu au na mtoto wa dada yangu, mtoto wa kaka yangu utakaa naye, basi na mimi mahari itakuwa ni kule kukaa na dada yako. Kwa tunabadilishana wale mawali, wale wanawake tunaowasimamia sisi, tunabadilishana. Hii ndoa zote mbili ni ndoa haramu, zote mbili ni ndoa haramu, na ni ndoa ambazo zimeharamishwa kwenye sheria ya dini ya Kiislamu. Inshallah tutaishia hapa katika darasa ya leo, na katika darasa ya kesho tutasoma babu al-uyubu fi nikah, mlango wa aibu katika ndoa. Nimeuchelewesha mlango huu wa aibu katika ndoa kwa sababu ni mlango ambao tuusome peke yake kutokana na migogoro mingi iliyopo katika nini? Katika jamii. Na kuna baadhi ya watu wanatuhumiwa kwamba hawana sukura katika ndoa. Sawa?
Wewe mwenzako umemuoa binti wa watu ukamkuta ana dosari. Sasa watu wakalia kikao, si uvumilie. Sasa watu kwanza watakiwa wasome kwamba kuna uyubu katika nikahi ambazo mimi mwanaume nimeruhusiwa kisheria kumwacha huyu mwanamke, na wala sheria haijaniambia kuwa na subra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke mmoja akamkuta na kovu tu kwenye mwili wake, kovu, akamwambia nenda kwenu. Hana subra Mtume, hana subra. Jambo ambalo ukilifanya wewe leo hii katika jamii, umemuoa mtoto wa watu akamkuta na kovu kwenye paja, aliungua na moto, na wewe hukuambiwa kwamba huyu mtoto ana kovu. Umemvua nguo pale, mbona una kovu hilo? Niliungua moto. Mbona hamkuniambia kama uliungua moto? Mimi bana, basi utasemwa wewe na masheikh watakutungia hotuba za Ijumaa na mihadhara utawekewa, watu hawana subra. Ni mambo ya kisheria haya na sheria imezungumza. Sasa hili jambo sisi tulicheleweshe, inshallah tutakulizungumza katika darasa yetu ya kesho, mambo ya aibu katika ndoa. Na ndio maana huwa tunawaambia watu hairuhusiwi kumuuliza mtu kwa nini umeacha. Mimi nimeoa mwanamke au fulani kaoa mwanamke kamwacha, mwaka kikao nyinyi mwanza kudiscuss, hana subra, kazi yake kuona kuacha tu. Sasa mwanifuata mwanza kunihoji au mwamfuata mwanza kumhoji, kwa nini umeacha? Ila kuhusu lina kuhusu kujua ni kwa nini nimeacha, lina kuhusu. Utaratibu huu umeutoa wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam talaqa nisa, aliwacha wanawake. Hakuna sahaba hata mmoja alikwenda kuuliza, wewe Mtume, mbona umemwacha fulani? Bali Mtume alimwacha Hafsa, alimpa talaka Hafsa, afu baadaye akamrejea. Umar hakumfuata Mtume kumwambia Mtume, sasa mbona umemwacha mtoto wangu Hafsa? Hilo ni jambo lake yeye, kwa sababu kuna mambo wanandoa wana mambo wanafichiana. Wewe kuna mambo mke wako akunayo, huwezi kumwambia mtu yoyote, hata ukasirishe vipi, utakaa nayo kimya tu, utakaa kimya. Kama vile wewe pia mkeo kuna mambo anayajua kwako, hamwambii mtu yoyote, anayavumilia tu mwenyewe. Na lau kama siku akiamua kuyasema ni aibu kubwa sana kwako. Na wewe leo kama siku unaamua leo sasa nataka nikubwagie sasa, ya nikuelezee jinsi ulivyo, ni aibu kubwa. Sasa haya mambo haya yanatakiwa yakemewe sana. Hizi tabia za watu kuhojihoji, kwa nini umeacha, haya ni mambo ambayo wewe hayakuhusu, achana nayo, endelea na maisha yako. Hata kama aliyeachwa ni mtoto wako, hata kama aliyeachwa ni mtoto wako, hayakuhusu pia. Kuna baadhi ya mambo wewe kwa mtoto pia hutaki kuyajua. Wewe mwanaume labda atajua mama yake, anafahamu. Kwa hiyo huu mlango al-uyubu fi nikah, aibu katika ndoa, kuna mambo yanayohusu wanaume na kuna mambo yanayohusu wanawake. Sasa haya sisi tuyacheleweshe, inshallah tutayasoma katika darasa yetu ya kesho. Sasa katika mlango huu ashurutu fi nikah, masharti katika ndoa. Itakapokuwa mke ameweka masharti au mume ameweka masharti, wakawa wamekubaliana wote wawili, wakafunga ndoa, bana, mimi unanioa, sharti usiongeze mke wa pili. Wewe ukakubali ukasema sawa. Au wewe ukamuoa ukamwambia hivi, mimi nimekuoa wewe kwa sharti lazima ukae na mama yangu, akasema sawa. Sasa baada ya ndoa, lile sharti lile, mmoja katika wanandoa aliyewekewa sharti likamshinda, kavumilia, sema hapana, mimi siliwezi. Baada ya muda fulani, mume akamfuata mke au mke akamfuata mume, akamwambia, mimi bana, kweli nilikubali ya kwamba nitakuoa kwa sharti la kutokuongeza mke, Au mwanamke naye pia akasema ya kwamba na mimi nilikubali kuolewa na wewe kwa sharti la kukaa na mama yako, lakini kulingana na hali jinsi ilivyo mimi siwezi tena, nimeshindwa. Sasa yule ambaye ameshindwa kutekeleza sharti ambalo aliwekewa na mwenzake wakafunga ndoa, atakapokuwa ameshindwa kulitekeleza, huyu aliyeweka sharti ana khiari. Yule aliyeweka sharti yule, sawa, ana khiari, ima kuvunja ile ndoa au ima kuendelea na ndoa. Bana, kwa kuwa umeshindwa kutekeleza hilo sharti, mke anakuambia sasa, kwa kuwa umeshindwa kutekeleza sharti na unataka kuongeza mke wa pili, basi mimi navunja hii ndoa. Haya, fasakh. Unajua maana ya fasakh? Fasakh sio talaka. Ndoa ina vitu hivyo vitatu. Ndoa inavunjwa na vitu hivyo vitatu. Kuna talaka ambayo ni haki ya nani? Ya mume, sawa, na anaitoa mume. Kuna khulu ambayo ni haki ya nani? Ya mke, na anaifanya mke. Alafu kuna alfasakh. Fasakh sheria inavunja ile ndoa, sio mume wala sio nani wala sio mke, na sio talaka, haingii katika talaka wala haingii huku. Kuna mzozo kwa wanawachuoni tu ya kwamba je, ndoa iliyovunjika kwa fasakh, je, wanaruhusiwa kuoana tena hawa ama hairuhusiwi? Hapa kuna mvutano mkubwa kwa wanawachuoni. Kuna wanaona ya kwamba fasakh ikifanyika hakuna kurejeana tena, yani hakuna kuishi tena pamoja, kila mmoja endelee na shughuli zake. Na kuna wanaona ya kwamba hapana, itaangaliwa fasakh ni fasakh gani. Kuna baadhi ya fasakh zikifanyika haitakiwi tena watu kurejeana katika maisha, kama vile kulaaniana, al-li'an. Lakini kuna baadhi ya fasakh zikifanyika hawa wanaweza wakarudiana. Inshallah tutakuja kuyasoma haya masala ya fasakh kwenye kitabu Talaq tukifika insha Allah. Sasa itakapokuwa mume au yule aliyewekewa masharti ameshindwa kutekeleza masharti aliyowekewa na mwenzake, yule ambaye aliyeweka masharti tunasema ya kwamba anaruhusiwa kuvunja ile ndoa, sio kuomba talaka. Hapa tunatakiwa waelewe, sio kuomba talaka, nipe talaka yangu. Sheria imekuruhusu uvunje nini? Ndoa. Si kujivua katika ndoa, uvunje ile ndoa. Bana, hii ndoa mimi naijua, hakuna ndoa tena hapa. Haya, wewe nenda kwenu na wewe utabakia nyumbani kwake, kadhia imekwisha. Kila mtu aendelee na shughuli zake. Na kama kadhi yupo, basi wataenda kwa kadhi, wataelezeana pale, kadhi ataivunja ile ndoa, wewe nenda kwako na wewe nenda kwenu, kadhia imekwisha. Sasa mmoja akaona ya kwamba sawa, wewe bana umeshindwa kutekeleza hili sharti, basi mimi nimekusamehe na sharti nimeliondoa. Kwa kama ni mke sasa akakwambia basi nenda kaoe, hakuna shida. Sasa si tena baada ya kuongeza mke wa pili, sawa, utakuongeza mke wa tatu, akwambia mimi nikuruhusu uongeze mmoja tu. Ukishavunja lile sharti, ina maana kwamba unaliondoa lile sharti na halipo tena. Na mwanaume naye vile vile, ulimwekea sharti mwanamke, mwanamke ameshindwa kutekeleza lile sharti, akakueleza bana, sharti mimi siliwezi. Wewe una khiari sasa uvunje ndoa, sawa, au uendelee kuishi naye, na lile sharti linakuwa limeporomoka, halipo tena. Nadhani hapo tumeelewana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.